الحمد لله الذي خلق الإنسان من عدم إلى وجود وعلمه ما لم يكن يعلم، ثم الصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, hatuna budi kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika siku tukufu ya leo, siku ya Jumatatu, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukiwa nafunga. Ni neema kubwa, ni baraka kubwa na ni bahati kubwa kuwa tumevaa vazi hili la saum ambayo ni kinga, ni kinga na matatizo yote ya duniani na ni kinga vile vile na moto wa Jahannam, kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asawmu junna min al-afaq dunya wa adhab al-akhirah, kuwafunga ni kinga inakukinga wewe na mabalaa na matatizo ya hapa duniani, hali kadhalika inakukinga na adhabu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tumevaa vazi lenye kutukinga na matatizo na mabalaa, kama ambavyo askari anapokuwa vitani anavaa kofia ngumu, anavaa magwanda mazito mazito na magumu, au anavaa vitu vingine kama unavyoona maaskari mathalan wanapopambana na majangili au na hali aina fulani ya hatari, mavazi wanayovaa ya kufunika vichwa vyao, nyuso zao, na wakati mwingine mpaka miguu na tumbo na mfano wake, ili asipatwe na mawe, asipatwe na marungu, asipatwe na lolote la kumuudhi. Kwa hiyo nasi ndani ya Ramadhani, ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuko katika kinga ya aina hiyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika kinga hiyo, na sala na salamu tuzipeleke kwa mbora wa viumbe, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mfano wa kuigwa, ambaye atakuwa ni mwombezi wetu siku ya Kiyama, nayo si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na tafsiri ya Suratun Naba. Mwenyezi Mungu akisema kama ambavyo ni ada tunazisoma mpaka hapo tulipofikia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla Sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Tuliishia jana katika aya hii ya 8. Kwa kuongezea kwa ufupi, kuanzia katika aya za jana, alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja, tukiongezea kidogo katika aya hizi ambazo jana tulijikita na tukazielezea kwa urefu, ni kuwa baada ya Mwenyezi Mungu kuzungumza wa khalaqnakum azwaja, jinsia mbili, mwanamume na mwanamke, mmeumbwa na mkawekwa katika ardhi hii ambayo ni tandiko, ni laini, ni nzuri, ni saliha kwa ajili ya kufanya mambo yenye kukufurahisha wewe mwanadamu na kumfurahisha Bwana Mtume, na zaidi ya hapo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ardhi saliha ina uzuri kiasi hicho. Sasa katika kuongezea yale tuliyozungumza jana, ni kuwa wewe mwanadamu umeteuliwa kukaa katika mgongo huu wa ardhi ili uisimamie ardhi hii vizuri, uidumishe, uwe kiongozi katika ardhi hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakueleza hivyo, na sote tunajua ndio hili jukumu la mwanzo kabisa ambalo ndio mwanadamu analibebeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunafahamu Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba binadamu yule wa kwanza Adam na mama yetu Hawa, jukumu alilowabebesha, aya iko wazi, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kuwa mimi nataka kuumba kiumbe atakayekuwa ni khalifa. Khalifa maana yake ni nani? Ni kiongozi. Kwa lugha nyepesi, khalifa maana yake ni kiongozi, maana yake ni msimamizi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi, lakini vitu vyote hivi kiongozi wake na msimamizi wa vitu hivi ni wewe mwanadamu, ndio khalifa. Na ndio neno alilolizungumza toka mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaona hata malaika walipotaka kubishana kidogo au kuwa wazito kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini uumbe binadamu ambaye atakuja kufanya uharibifu, atamwaga damu, atafanya mauchafu katika ardhi, na sisi tuko tunafanya mambo mazuri, tunakutaja, tunakusabihi wewe, tunakutukuza, ingetosha tu sisi tukabaki. Mwenyezi Mungu akamwambia, la, mimi nayajua msio yajua. Lengo mwanadamu awe ni kiongozi, abebe majukumu makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ardhi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameitundika au ameitandika ardhi hii, si kwa ajili ya malaika, ni kwa ajili yako wewe mwanadamu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Wewe ndio kiongozi. Kwa hiyo yote yaliyoko katika mgongo wa ardhi, wewe ndio msimamizi. Ndio maana katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia mwanadamu huyu, ya ibni Adam, ewe mwanadamu, khalaqtu al-ashya'a liajlika wa khalaqtuka liajli, ewe mwanadamu, nimeumba vitu vyote hivi kwa ajili yako wewe, vikutumikie wewe, vikufaidishe wewe, lakini nimekuumba wewe kwa ajili ya kuniabudu mimi. Jukumu lako wewe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu utaitumia kwa viumbe vingine vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi inakupa nguvu, inakupa uhai, mbingu, wanyama, mimea, miti, vyote hivi vinakutumikia wewe mwanadamu ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Khalaqtu al-ashyaa liajlika wa khalaqtu al-ashyaa anasema khalaqtu al-ashyaa liajlika wa khalaqtuka liajli, vyote hivi nimeviumba kwa ajili yako, lakini wewe nimekuumba kwa ajili yangu. Ndio wewe ni khalifa, ndio msimamizi wa ardhi hii. Na maneno mengine vile vile ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha juu ya kuwa wewe ndio khalifa. Aya zinazozungumza ukhalifa, uongozi, wewe mwanadamu ndio msimamizi, ndani ya Qur'ani ni nyingi na zimekuja katika uslubu tofauti tofauti, katika sira mbalimbali. Miongoni mwa hizo aya ni hii aya ambayo tumezoea kuisoma kila baada ya sala ya Isha, amma yujibu al-muttar idha da'ahu wa yakshifu su'a. Amma yujibu al-muttar idha da'ahu wa yakshifu su'a. Ni dua, na ni dua kubwa sana. Dua ya aina gani hii? Unamwelezea Mwenyezi Mungu ni nani ambaye namwelekea kwa maombi na ananijibu maombi yangu pindi ninapokuwa na matatizo, pindi ninapoandamwa na mabalaa, pindi ninapokuwa katika shida, na yeye wayakshifu su, na anaziondoa shida zile, mabaya yale, matatizo yale anayoondoa. Ni nani? Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuja katika usulubu huu, lakini ni dua. Ni wewe peke yako, yaani kama unamweleza ni wewe peke yako, ewe Mola wangu, ndiyo ninayokuelekea pindi ninapopatwa na matatizo, ninapopatwa na misukosuko, ninapopatwa na mabalaa, na kuelekea kukuomba wewe ya Rabbal Alamin. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su, unamuomba na anakuondolea. Sasa baada ya kuwa umeondolewa matatizo na misukosuko, uko imara, umekula, umeshiba, una afya, nini baada ya hayo? Kuwa Mungu amekutakasa, amekupa mazuri ya haya, ni nini kinachokuja baada ya hapo? Wayaj'alukum khulafaa al-ardi, wayaj'alukum khulafaa al-ardha ailahu ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Baada ya kuwa sasa uko vizuri, Mwenyezi Mungu anasema nimewajalieni sasa, nimewapeni sasa kuwa nyinyi ndiyo makhalifa katika ardhi hii. So nasiha tamama, so nasiha nzuri, una afya, una macho, Una masikio, una akili, una vitabu vya Mwenyezi Mungu, una mitume wa Mwenyezi Mungu, una maimamu, uko vizuri kabisa, una akili timamu. Mungu anasema sasa, katika usawa huu, katika hali hii nzuri, wewe nimekufanya kuwa nani? Kuwa ni khalifa, kuwa ni kiongozi katika ardhi. Ailahu ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Pamoja na hayo, wachache sana katika nyinyi wanadamu mliopewa majukumu haya, ni wachache waliokumbuka majukumu haya. Wengi wao wanaghafilika na majukumu haya. Ndio kakuta wanayoswali ni wachache, wanayefunga ni wachache, wanayekwenda haji, pamoja na tukasema Waislamu ni wengi, lakini wanayekwenda maeneo hayo ni wachache. Hata kama tutajisifu tukasema mwaka huu mahujaji walikuwa milioni 2 na au milioni 3, bado idadi hii ni ndogo sana ukilinganisha na uwingi wa umma wa Bwana Mtume wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anapotajwa Bwana Mtume tusighafilike katika kumsalia.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni wachache wanayekwenda Maka. Anaandika Said Ash-Shirazi al-marhum, moja katika vitabu vyake vizuri sana vya kihistoria, anaandika katika zama za Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni miaka 100 tu na kitu hijiria iliyopita. Leo tuko miaka 1447. Kipindi labda anafariki Said marhum, au kipindi anaandika kile kitabu, labda tuseme 1000 labda 300 labda na 70 au na 80 au na 90, sina kumbukumbu, lakini miaka hiyo ananukuu au anasema katika kitabu chake, miaka 100 na ushe kidogo hapo baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni siku nyingi sana, zama za Imam Ridha ni miaka mingi sana, si ndio? Mahujaji kipindi kile walikuwa wanafika takriban milioni 1.5 na zaidi kidogo, wanakaribia wafike milioni 2 miaka hiyo. Sasa Said anahoji, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema Samahatu Said Al-Marji Al-Ala Ar-Rahil Said Muhammad Husaini Ash-Shirazi, anasema ikiwa miaka hiyo mahujaji walikuwa zaidi ya milioni 1.5 na ushe, leo tuko miaka 1300 labda na kipindi anaandika kitabu kile, tumezalisha mahujaji milioni 2.5. Ina maana kwa muda wa miaka ya 1000 na kitu, 1000 labda na 100 na au 1200 na, si ndio? Tumezalisha mahujaji milioni 1 tu, wakati miaka 100 ile wakati wa Bwana Mtume mpaka kwa Imam Ridha, miaka 100 hapo na kitu, miaka 100 wamezalisha mahujaji milioni 1.5 na zaidi ya hapo. Kwa miaka 100 wamezalisha milioni 1 na.
Milioni 1.5. Miaka 1000 tumezalisha milioni 1. Kwa haya mahesabu unagundua sisi hatujazalisha mahujaji, ni wachache mno. Na binadamu na Waislamu wanaongezeka katika ulimwengu. Hata sensa tu katika nchi yetu hapa inaongezeka. Ile iliyofanywa miaka 10 iliyopita nyuma, ambayo tunaambiwa tuko karibia milioni au tuko milioni 63, na labda sasa hivi tuko huu miaka unaweza kukuta tuko karibia milioni 70 na kuendelea. Idadi inaongezeka. Lakini tunazalisha idadi ndogo sana ya mahujaji. Ukipiga hayo mahesabu, ina maana kwa kila mwaka tunazalisha mahujaji labda 10 au 20 peke yake katika umma wa Kiislamu. Ukipiga hayo mahesabu ya miaka 1300 na kitu, wakati Said anaandika kitabu, au hata kwa leo pia tukipiga, si hata sasa hivi pia mahujaji bado idadi ambayo tunaambiwa bado ni ile ile tu, milioni 2.5, milioni 3. Wakifika milioni 3 na dunia nzima inafurahi, inashangilia, mahujaji ni wengi sana. Lakini kumbe idadi hii ilianza kukaribiwa miaka hiyo 100 iliyo baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ambayo kwa sasa hivi ingekuwa kwa uchache tunazalisha mahujaji kwenye milioni 100, milioni 200, milioni 300, mpaka viwanja vile vinakuwa havitoshi. Na ardhi alhamdulillah ni pana Arafa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inabeba, lakini tuna hii idadi. Wengi wao katika matajiri wa Kiislamu, wengi wao hawajaenda haji. Wanaenda wengi wao ni wale ambao wanadunduliza, wanaweka kidogo kidogo, ndio wanakwenda, ndio wengi. Wachache katika matajiri ambao wanakwenda. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, pamoja na kuwa nimewafanyeni kuwa ni makhalifa, ni viongozi, ndio wasimamizi, na nguvu naipata unapoenda haji. Mnaenda mnakutana makabila, mataifa mbalimbali, Waislamu wa maeneo tofauti tofauti, liyashhadu manafi'a lahum, ili mpate manufaa yenu, muweze kuweka mikakati yenu. Lakini wanaenda wachache, ndio qalila ma tadhakkarun, wachache ndio walikumbuka. Said Shirazi anaandika katika kitabu chake hivyo. Kisha aya nyingine, na hii tulizungumza katika moja ya darasa zetu zilizopita, maulamaa walipokuwa wamekaa, mmoja katika maulamaa mujtahid marji akafungua mjadala na maulamaa wenzake ambao wanasikiliza darasa lake. Ni aya gani nzito na ngumu inatingisha moyo wako, inakufanya uwe muoga ndani ya Qur'an? Ukisoma ile aya mpaka vinywele katika mwili wako vinasisimuka, moyo unakufa ganzi. Ni aya gani hiyo? Mjadala umefunguliwa, mjadala kama ambavyo na mimi naufungua hapa mbele yenu, hata kama hutonijibu, lakini mwenyewe kwenye akili yako, kwenye moyo wako unajiuliza ni aya ya aina gani? Kila mmoja alijaribu kutoa, akaeleza aya hii, akaeleza aya hii, mpaka wakaeleza aya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika surati Hud, ambayo ilimbadilisha nywele zake Bwana Mtume nyeusi zikawa mvi.
Na huyu ni kama muujiza. Umekaa na mtu unamuona nywele nyeusi, ghafla tu unamuona nywele zake zimekuwa nyeupe, huku mnaziona, na mwenyewe anawaambia nywele zangu zimekuwa nyeupe ghafla kwa mtingishiko wa aya. Maulama hawa wakaisoma hiyo aya ambayo inapatikana katika surati Hud. Inasema nini? Fastaqimu kama umirta wa man taba ma'a. Fastaqimu kama umirta, kuwa na msimamo, usiyumbe katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiyumbe, kuwa na msimamo. Kama umeambiwa kuswali usiyumbe katika sala. Kama umeambiwa kutoa zaka usiyumbe katika kutoa zaka. Kama umeambiwa kutoa khumsi usiyumbe katika kutoa khumsi. Kama umeambiwa kadha wa kadha usiyumbe katika hayo. Aya hii ilimfanya Bwana Mtume nywele zake zibadilike ziwe mvi. Fastaqimu kama umirta, wakalisoma maulama hao wakasema, huyu Marji ambaye anaendesha mjadala huu na maulama wenzake wakasema hii ni aya ya matokeo. Lakini kwa nini Bwana Mtume aambiwe fastaqimu mpaka nywele zake zibadilike ziote mvi? Mjadala ukaanza tena upya. Mwisho alimu Marji huyu akawaambia aya ambayo inatisha, inaogopesha ni hii aya, thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linandura kaifa ta'malun. Thumma, kisha, ja'alnakum khalaifa, kisha tukawafanyeni nyinyi kuwa ndio makhalifa, ndio wasimamizi. Khalaifa fil ardi, tumewafanya nyinyi ndio wasimamizi wa ardhi hii. Mnaangalia hali ya ardhi ilivyo, unaangalia usalama wa ardhi ulivyo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema baada ya kuwa amewapa hii, sasa hapa ndipo panapotisha, linanduru kaifa ta'malun, ili tuangalieni mnafanyaje, mnaisimamiaje. Anayekutizama ni nani? Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linanduru, ili tuwaone, tuwatizame. So umepewa majukumu, umepewa madaraka, kisha yeye anakutizama namna unavyoyasimamia na kuyaendesha madaraka hayo. Neno hili maulama wetu wanasema hili ndilo linalotisha na ndilo ambalo fastaqimu ya Bwana Mtume alipoambiwa fastaqimu kama umirta, fastaqimu katika ukhalifa huu, katika kuisimamia ardhi hii isiharibike, isiwe ni sehemu ya umwagaji damu, isiwe ni sehemu ya dhulma, isiwe ni sehemu ya ufisadi, iwe ni sehemu salama, kama aya tuliyoisoma, alam naj'alil arda mihada, iwe ni sehemu salama. Wal arda farashnaha, farashna firash, watu walale kwa amani, watu wapumzike kwa amani. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, mwanadamu pekee ndiye aliyeambiwa atunze mazingira haya ya ardhi, asiharibu mazingira. Na hukumu ziko wazi za mwenye kuharibu mazingira. Na kuna kitabu vile vile za Said al-Marji Ar-Rahil Said Muhammad Hussein Shirazi rahimahullah, Mungu amlaze mahala pema. Said aliandika vitabu vingi sana mpaka ulimwengu Ulishangaa wakati ule na bado mpaka leo hii ulimwengu unashangaa kwa wingi wa vitabu alivyoviandika Said Ash-Shirazi Ar-Rahil rahmatullahi ta'ala alayhi. Inshallah tupige salawatu moja, thawabu zimwendee Samahat Al-Marju Ar-Rahil Said Shirazi bihaqi Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aliandika vitabu vingi sana, vilishangaza ulimwengu na bado ulimwengu unashangaa na bado vinachapishwa, ambapo aliviandika bado havijachapishwa mpaka leo, bado viko maelfu kwa maelfu ya vitabu. Ameandika mpaka usalama barabarani, si askari yeye, sio trafiki yeye, ni alim wa dini. Ameandika mpaka usalama barabarani, ni kitabu kikubwa, unasoma hukumu za usalama barabarani. Maskari wanaenda wanasoma, wanajifunza, wanapata mambo tofauti, na anatumia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume na riwaya za maasumina alayhim afdalus salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Leo mashehe mnaghafilika sana katika kumsalia Bwana Mtume, sijui ni mvua au ni nini au baridi. Baridi si ndio? Hata inshallah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sasa anacho kitabu vile vile cha mazingira, kitabu kikubwa sana, utashangaa namna alivyoandika. Huu ulimwengu ambapo sasa hivi unahangaika kuzuia kutokukata miti, alishaandika miaka ile iliyopita, na ana Qur'ani na ana hadithi na faida ya miti, faida ya kutokuharibu maji na vyanzo vya maji. Anaandika kuhusiana na moshi, magari mabovu ambayo yanatoa hizo kemikali za moshi, na akaandika uharibifu mwingine wa nyuklia, hizi ambazo zina na majaribio ambayo yanafanyika, yanaenda yanatoboa toboa anga kule. Unaona hali ya hewa kila siku inazidi kubadilika. Ardhi ambayo ni sehemu salama ya maisha sasa imekuwa ni sehemu, imekuwa ni chafu. Joto sehemu ambayo si za joto, miti imekatwa, vyanzo vya maji hamna, kila kitu ni tatizo. Ndio maana ardhi hii kila tunapopanda, kila siku inazidi kufa badala kuwa hai. Na sisi tunasoma na anaandika yeye Said Shirazi, kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kinakuwa hai kila siku, kinakufa pale ambapo Mwenyezi Mungu anataka kife. Yaani kama wewe mwanadamu, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, una uhai wewe mpaka siku akitaka kukuchukua pia utakuwa hai, lakini kwa muundo ambaye anajua yeye. Amechukua roho yako, ameenda kaburini. Sisi tutasema amekufa, lakini kule pia kuna uhai unaendelea. Sasa kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ni hai, lakini leo hii hata wataalamu wanatuambia ardhi inakufa kila siku. Ndio maana kila siku wanajaribu kutengeneza mbolea, na kile kitengenezwa mbolea ile inazidishwa ukali, inaenda inaua, inakupa mazao kwa muda, lakini inaua. Siku ukitaka kupanda tena inabidi boresho mbolea ile. Kwa hiyo ardhi, ndio maana tunalima sana, lakini njaa ni kubwa sana. Mashamba ni makubwa mno, lakini hayashibishi wanadamu. Na vyanzo vya kulimia ni vingi mno, tena vya kisasa na vya kuvuna.
Lakini kila vinavyozalishwa ni matatizo. Serikali mbalimbali zinapambana mwanadamu apate maji, lakini hao hao wataalamu wanatuambia hakuna maradhi yanayomsumbua mwanadamu kwa wingi sasa hivi kama yanayosababishwa na maji. Wakati ule ule unasoma waja'alna minal ma kulla shay'in hayy, kila kitu kutokana na maji Mungu amekifanya kina uhai, kimekuwa hai, kimekuwa kizima kutokana na maji. Lakini leo maji ukiyachukua lazima uyachemshe, na uchemshaji wake unaambiwa mpaka joto lake lifike digrii fulani, yaani yachemke kweli, mvuke utoke kweli, si ndivyo ilivyo? Alafu pia yawekwe dawa. Haya yote kwenye chupa, ukiangalia ukisoma pale unaona vitu vilivyowekwa pale. Ukinywa ndio hivyo, umekata kiu. Lakini tizama, mtu akiumwa tu, yule ambaye anakunywa lita 3 kwa siku, anakunywa kadha, akiumwa tu, akifika hospitalini la kwanza anaongezewa maji. Hao maji yote yameenda wapi? Hajaharisha, hajatapika, na kila siku anakunywa lita 3, anakunywa lita 2, maji yako anakunywa sana, si ndivyo? Lakini ukifika hospitalini unaanza na maji yako wapi kwenye huu mwili? Uhai uko wapi wa mwanadamu? Ukienda lazima ukute mapungufu yako, madini katika mwili wako kila siku yanazidi kupungua. Na Mungu anasema waja'alna minal ma kulla shay'in hayy. Na mataifa yakapigana kuhusiana na maji, mahusiano ya kimataifa yakawa ni mabovu kutokana na maji. Kisha tuna mabahari, tuna mito, tuna mvua kama hii. Alhamdulillah, Arusha neema, mvua toka jana usiku mpaka saa hii mvua inanyesha, maji yanatiririka tu, lakini maisha ndio haya. Na ardhi hii ambayo ya kilimo ndio hii. Ukienda mashambani, matrekta, ardhi inachimbwa, lakini angalieni maisha ya mwanadamu namna ilivyo. Tunaharibu mazingira. Said Shirazi ameandika mpaka uharibifu wa mazingira haya, maji, miti, makemikali, nyuklia hizi, moshi wa viwandani na mfano wake, hukumu unazipata. Ndio maana Qur'ani haijaacha lolote katika mahitaji ya mwanadamu. Na Bwana Mtume na Ahlul Bait wakatufafanulia. Kusoma maelezo ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib kuhusiana na haya, namna anavyoandika Said Shirazi, utashangaa. Salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hiyo ni nini? Ni sisi wanaume na wanawake ambayo tumewekwa katika mgongo huu wa ardhi iliyotulia kulinda mazingira. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akatuambia wala tamshi fil ardi marha, usitembee kwa maringo, unaikanyaga ardhi kama vile una ugomvi nayo, kwa majivuno. Tembea kwa unyenyekevu katika ardhi hii, kwa sababu ndiyo ambayo umeumbiwa wewe uwe msimamizi wa ardhi. Wewe ndio kiongozi. Usikanyage kwa kiburi, usikanyage kwa kujiona. Na zaidi ya hapo, uiheshimu ardhi hii, kwa sababu kutokana na huu udongo ndio umeumbiwa wewe, na kutokana na huu udongo ndio utarejea kwake. Ndio Mungu akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allahu akbar. Ndio hii ardhi tuliyokuwa nayo ambayo inatupambia sasa. Baada ya masuhulia haya, Wewe una majukumu haya. Majukumu haya huwezi kuyakwepa. Ukiyakwepa ndio hapo utasimamishwa siku ya Kiyama uambiwe waqifuhum fa innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa wasipite, usipite. Waqifuhum, wasimamisheni hawa, uulizwe maswali kutokana na ukhalifa huu. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linandhura kaifa ta'malun. Hii aya ndina watoa machozi, wanalia maulama wanapoisoma aya hii. Ina maana harakati zako zote unatizama na Mwenyezi Mungu, unavyoikanyaga ardhi, unavyotembea, kwa sababu wewe ni mas'ul, kullukum ra'in, wewe ni mas'ul, una majukumu. Ilinde ardhi hii na mazingira yake, usiharibu hata kidogo. Na moja ya majukumu ya mwanzo kabisa ni kumtambua Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Usiache katika hilo. Ndio jukumu la kwanza la kwako. Kuamrisha mema na kukataza mabaya ndio majukumu uliyokuwa nayo. Lao tungeshikamana na hizi aya ambazo zinawaliza maulama, zinamfanya Bwana Mtume anatoka mvi. Sisi tunacheka tunaona ni ya kawaida tu. Mtume na ukubwa wake anatoka mvi kwa maneno haya. Maulama wetu wanalia kwa maneno haya, linandhura kaifa ta'malun. Sisi katika mgongo wa ardhi si washangiliaji, sisi sote ni wachezaji. Sio timu ya mpira wanacheza ni wale walioko pale uwanjani, wengine tumekaa majukwani tunashangilia. La, katika ardhi hii sote ni wachezaji, kila mmoja anacheza kwa nafasi uliyokuwa nayo unacheza. Hatuna mshangiliaji katika ardhi. Mungu anazungumza hivyo, thumma ja'alnakum khalaifa fil ardhi. Sasa usije ukasema wewe ni mshangiliaji, majukumu mengine labda ni ya maulama au ya mashehe au la, kila mmoja na majukumu haya. Baada ya kubebeshwa majukumu haya ya kuilea ardhi, kuitunza ardhi, kuiuisha ardhi, kuiboresha ardhi, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya majukumu hayo ambayo umepewa wewe mwanaume na mwanamke, wa khalaqnakum azwaja, kama tulivyoizungumza jana. Sasa inakuja baada ya majukumu mazito haya ya mchana kutwa, ya ukhalifa, ya uongozi, ya kuchoka, Mwenyezi Mungu anakupa hali fulani ya kupumzika. Waja'alna naumakum subata, waja'alna naumakum subata. Ni kama vile Mwenyezi Mungu anakuambia kwa maana hizi mbili, unayo majukumu makubwa, lakini pamoja na majukumu hayo una muda wa kupumzika. Maisha sio saa zote umenuna, maisha sio saa zote ni serious. Kuna kucheka na kuna kununa, kuna milima na kuna mabonde. Ndivyo anavyotueleza Mwenyezi Mungu, waja'alna naumakum subata. Baada ya mihangaiko ya majukumu haya ya ibada, majukumu ya kuamrisha mema, majukumu ya kulima, majukumu ya kujenga, majukumu ya kuvua, majukumu ya ufugaji, kuchunga, ya utafutaji, utafutaji ambayo innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi, ni mwenye kuhangaika uko mbio saa zote. Mungu anakupa muda wa kwenda kuupumzisha mwili, kwenda kurejesha Energy upya, ile nguvu irudi upya, akili yako ikae upya, kuboresha akili wako, kuboresha akili yako, kuboresha mawazo yako. Unayaboresha wakati gani? Waja'alna naumakum subata. Na hapa ndio unaona uimara katika tadbir, uimara katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, katika mipango ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Hapa ndio unaona uimara, na ndio unaona kuwa mambo haya hayajatokea sudfa, sio kwa bahati mbaya tu yametokea namna hiyo, unajikuta wewe unasinzia unalala. La hasha, ni Mungu amekupangia. Na yeye akasema yeye ambaye anakuendesha wewe, yeye halali. Aya Kursi ambayo tunaisoma, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Yeye hasinzii wala halali, kwa sababu yeye hachoki, vyote hivi ni vyake. Lakini wewe mwanadamu ambaye amekupa majukumu yote haya, wanyama wanakutazama wewe uwalinde, mimea hii inakutazama wewe, mvua hii inaponyesha inataka wewe ndio uitumie mvua hii, mabahari haya na vilivyomo baharini vinakutizama wewe utumie, yaliyoko ardhini yaliyojichimbia yanakutizama wewe mwanadamu. Ina maana kazi yako ni kubwa mno, ni nzito. Sasa kwa uzito huo Mwenyezi Mungu anakupa muda, waja'alna naumakum subata. Mwili unahitaji kupumua, unahitaji starehe. Sio saa zote, hata kama ni mpira pia kuna dakika wanapumzika, sio dakika 90 zote, kuna mapumziko. Hii ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu, ni sunnatullah, walan tajida li sunnatillah tabdilan au tahawila. Allahu akbar. Yote haya nakwambia mwanadamu, zinduka, mtii Mola wako, mheshimu Mola wako, mtukuze Mola wako, usiwe jeuri kwa Mola wako. Na hasa kama umebebeshwa jukumu hili na wewe ni Muislamu, na si tu Muislamu, na umeingia Uislamu wako umeuingiza kwa wilaya tu Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usingizi unalegeza mwili, unatulia vizuri, una relax vizuri, unatengeneza maalumati upya, elimu yako unaiandaa elimu yako upya kwa ajili ya shughuli za kesho. Unajipanga wakati wa usingizi, na ndio raha ya mwili. Na neno linapotumika subata, sio ule usingizi wa wanaita nini kwa Kiswahili? Mang'ang'ano, si ndio?
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sio ule usingizi mara ukilala mara unashikwa na jindamizi, sijui unaita jindamizi, mara linakunyonga, mara umefanya hivi, unasoma hata alikuachii, mara unalala tena unaota ndoto za ajabu ajabu, unafukuzwa, uko wapi, huna amani kabisa kwenye usingizi, mpaka unaamka usingizi wote jasho linakutoka, usingizi wote unakuhama. Subata ni usingizi wa starehe. Ndio maana ili upate usingizi huu, ndugu zangu, katika dini yetu ya Kiislamu, kabla ya kulala tawaza, lala ukiwa na udhu, si ndivyo? Soma Qur'ani, mswalie Bwana Mtume, wataja Ahlulbaiti salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Na unapoanza kulala, hadithi za Bwana Mtume, mafunzo, unapolala Uanze kulalia ubavu wa kulia, usianze na ubavu wa kushoto. Huu labda utageuka baadaye ukishachoka, lakini sio mwanzo naanza na kushoto, anza na kulia. Adabu za kulala. Wakati umeshasoma, uko na udhu na nini, uko vizuri kabisa, msafi. Na ikitokea ndoto ambayo inakutisha kama alivyotueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimemtaja tena Bwana Mtume, tunataja
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Umeota ndoto, imetokea bahati mbaya, shetani amekuvamia, umeona vitu vya kukutisha tisha vimekupotezea mwelekeo katika usingizi wako. Ukizinduka, soma Qur'ani, msalie Bwana Mtume, geuka upande wa pili, usirudie kulala kwa ubavu ule ule. Si ndivyo tunavyofunzwa? Na maana ulikuwa umelala kwa ubavu wa kulia, ukaona ndoto za ajabu za ajabu za aina hiyo, ukizinduka ukaamka, usiendelee kulala na huo ubavu, geuza ubavu mwingine, huku unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, sura kadhaa hizi, sura Ayat Kursi, Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu birabbil falaq, hata inna a'tainaka, nazisoma. Sawa, huenda utakuwa na usingizi mzito, basi hata kiasi msalie hata Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu amekubebesha majukumu, sasa anakwambia nenda ukapumzike, sio kwenda kupumzika alafu unaona
Mang'amung'amu,
bana jina linanishinda mang'amung'amu ama lulue, si ndio?
mang'amung'amu,
Umechoka na majukumu, alafu anakwambia sasa waja'alna naumakum subata. Subata, subata, neno hili kwa Kiarabu ni neno la starehe, ni usingizi wa starehe, usingizi wa kupumzika, usingizi wa kujirelax. Mwili wako unapumua, akili yako inarudi upya, ambaye ilishachoka kwa shughuli za mchana kutwa. Na ndio maana pia katika adabu tukaambiwa tulale mapema, kula mapema. Ukishakula, ukila chakula cha usiku, si kama tunavyoambiwa na baadhi ya wataalamu. Hao wataalamu hao kwetu wanakuambia usiku usilale, usile. Mlo mzuri ni unaambiwa asubuhi labda na mchana, alafu usiku usile au kula kidogo.
Mambo mmeng'enyo
Lakini sisi kwenye dini sio hivyo. Kwenye dini sio hivyo. Usiku kula, lakini sio ulaji wetu huu sasa ambao unakula saa 4, unakula saa 5, unakula saa 6. Hizi ni saa za kuamka kwa ajili ya ibada. Wewe ndio unakula. Sasa unakula daku. Tuangalie wazee wetu walipokuwa zamani, walipokuwa wanakula mapema. Sisi nyumbani ilikuwa kisha swali magharibi tu chakula tayari. Yaani saa 10 na saa 1 chakula saa nyingi. Wakati mwingine watu wanakula hata saa 12 ndio chakula cha usiku. Alafu dini ikakwambia ukishakula tembea tembea. Idha ta'ashaita famshi. Ukila chakula cha usiku tembea.
nje ya nyumba pale pale ndani, nje ya nyumba pale pale ndani,
Na popote utembee tembee, kwa sababu ni mapema, labda umekula saa 12. Ukitembea kile chakula chako kinakaa vizuri.
Sasa hao wanayetuambia usiku usile ni kwa sababu hatuna muda wa kutembea. Usiku wa manane utaenda kutembea wapi? Na unakula umekaa kitandani, unakula hapo hapo unalala. Na mwingine anakula kwenye kocha analala mle mle, ameshindilia kweli. Huyu kweli
Wale.
analala. Na ndio maana unaona pia kuamka salatu subuhi inakuwa ni shida kwa wengi Waislamu. Salatu subuhi ni mtihani, kwa sababu ulaji wetu sio ule wa dini, si ule tuliofunzwa na Bwana Mtume na ahlu baiti zake salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sasa anapozungumza, anapotaja subata, ni usingizi wa starehe, ni raha. Anaumun istiraha aljismi baada juhudin mutawasil, baada ya juhudi nyingi sasa unapumzisha, kila kitu kinakaa mahala pake. Na inasema usingizi huu unasafisha ubongo wako na kaa vizuri. Ule ubongo wakati ulikuwa unaenda mbio mbio katika maisha, unakuwa hujatulia. Ukilala ule unatuliza vizuri, alafu kesho unaanza vizuri upya. Sasa tunapokosa usingizi huu, ndio maana unaona mtu hata anapoingia kazini asubuhi ni yuko na vurugu nyingi, lakini kuna lugha fulani hivi ya mtaani,
Vurugu vurugu, mawenge.
ana mawenge. Asante Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Unaamka asubuhi unapepesuka, yaani hujielewi, na mpaka unaenda kazini bado na mawenge tu. Umelala saa hiyo na umekula mida hiyo, ndoto ulizoziota ndio hizo. Haujaanza kulala kwa ubavu wa kulia, haujamtaja Mwenyezi Mungu, hujamsalia Bwana Mtume, hauna udhu, unategemea nini katika usingizi wako? Alafu asubuhi unaanza tena, huna bismillah, huna sala ya asubuhi, huna dua za asubuhi, huna wal Qur'an al-fajr, inna al-Qur'an al-fajr kana, inakushuhudia katika matendo yako, katika mwenendo wako, inakusaidia maana yake. Kaisoma Qur'an al-fajr ima katika sala au katika nani. Na ndio maana ikawa ni makuruhu kulala baada ya kuswali salatu subuhi, hutakiwi kulala mpaka jua lichomoze. Lile jua ambayo ndio tutakuja kuelezea hapa, waja'alna nahara maasha, katika jua hii aya ya 11. Sasa yote haya yanapokosekana ndio unakuwa ni mawenge kweli. Na ndipo wakati mwingine tunawalea watoto wetu katika mazingira haya. Mtoto halali mapema, asubuhi anashindwa kuamka, mpaka jua linachomoza bado umelala. Afya utaipataje? Subata utaipataje? Utulivu utaupataje? Moyo wako utaupata, utakuwaje na utulivu? Ndio maana tunaposema sasa hivi watu wanazeeka haraka au maisha yanaenda mbio, sio yanaenda mbio, sisi ndio tunayakimbiza kwa matendo haya ambayo hayaendani na dini. Sasa waja'alna naumakum subata, tumejalia ulalaji wenu ni subata, ni starehe, ni afya, ni tajdidi, ni energy mpya ambayo unaipata. Lala mapema, uamke mapema. Lala katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema ulalaji wenu huo wakati gani ambao utaupata ulalaji wenye starehe, wenye afya, wenye kuleta energy, nguvu?
Kukupa nashati upya, inakupa mwelekeo na fikra nzuri upya. Ni wakati gani? Waja'alna laila libasa. Na lugha Mwenyezi Mungu akaitumia nzuri sana, libasa ni vazi. Vazi ukivaa kwanza linakustiri usiku, na kustiri ni stara ambayo huonekani ukapigiwa kelele mtu akakusumbua, umejistiri. Huwezi kwenda kulala pale barabarani namna hii, au mchana hivi ukalala, huwezi kupata usingizi mzuri wa mchana. Mchana tunaambiwa ni kailula tu, baada ya chakula cha mchana kidogo upate kakailula. Kailula maana yake ni sio ule usingizi unalala masaa mawili matatu, alafu unasema kailula. Ukiamka hapo mbavu zinakuuma.
Kailula ni Kiarabu. Kailula. Kailula.
Ndio. Ya?
Kidogo kikabila. Kidogo kikabila.
Asante.
Anakuja pembeni, tutauliza baada ya darasa.
Kwa hiyo ni unapumzika tu kidogo. Unaweza ukasinzia kama nusu saa, mezidi sana dakika 40 na ni nini ukiuzoesha. Na ndugu zangu, haya yanapokuja, sisi tunafundishwa katika maulama wa irfani wale, unapotaka kulala unanuia, unanuia kabisa, unasema nataka kulala sasa hivi na niamke muda fulani, sina mala amalu biniyat, unanuia. Na kweli ukiuzoesha moyo wako, na wewe unaishi na Mungu, unaishi na Mtume, unaishi na Ahlulbayt, ukisema nalala sasa hivi, hauchukui hata dakika moja, usingizi umeshakushika. Na unasema vile vile nilale nusu saa, nalala sasa hivi saa 8 hii na dakika 25, nitumie nusu saa tu niwe nimeshaamka. Ikifika nusu saa tu unazinduka. Na wakatuambia kama ukitaka kujizoesha katika hii, ufuate zile suna za uzu, alafu upendelee kusoma sura, upendelee kusoma aya za mwisho mwisho katika Suratul Kahfi, Ashabul Kahfi, au inna a'tainaka al-kauthar. Sio ukitaka kulala mpaka uweke alarm. Ukitaka kuamka mpaka bila alarm uamke. Sasa umekuwa Ashabul Kahfi, unaweza kulala masaa zaidi bila alarm, huwezi kuamka. Kwa muumini la, jizoeshe. Sawa, ni ngumu, lakini ukiamua kufanya hivyo naweza. Sasa usingizi huu ambaye ni wa starehe unaupata, waja'alna laila libasa, usiku ndio nakustiri, unaweza kulala vizuri. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, subata na libasa linakuja katika aina moja, usingizi wenye kukupamba. Vazi unalolivaa wewe, bila shaka umelifua, liko safi, umeliona linakufaa, umelichagua, kama ni shati, kama ni nguo, kama ni kanzu, kama ni hijabu kwa mama, amelichagua zuri, analivaa, anasema nimependeza. Ndio usingizi huu wa usiku unaitwa libasa. Sasa sio ule wa
Mangam.
mang'amng'amu, sio mang'amng'amu, ni wa kipekee. Ndio inaitwa waja'alna laila libasa. Muda wa kulala haswa kwa mwanadamu ni usiku. Mchana ni mapumziko tu ya muda mfupi, lakini usingizi ni usiku, ili uanze siku mpya vizuri. Ndio maana tukaambiwa uamke uswali sala ya usiku, usome Qur'an usiku, uende mpaka alfajiri uswali salati alfajiri, ni mapema sana.
Alafu usilale tena mpaka jua litakapochomoza. Kwa hiyo lalani ni waja'alna laila libasa. Inshallah, naona muda umekwenda sana. Niishie hapo. Leo tumechukua muda mrefu. Tumechukua muda mrefu kwa sababu tulirudi katika ukhalifa, kuwa mwanadamu ni khalifa, na tukachukua muda mrefu katika neno subata, maana waja'alna naumakum subata. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya tunayozungumza, na atujalie kuwa ni makhalifa wa kweli katika ardhi yake. Tuidumishe na tuihifadhi na tuilinde, na tuwe ni wazalendo kwa kweli, na inshallah na usingizi wetu pia Mwenyezi Mungu atupe usingizi wenye manufaa, wenye raha, ambayo unaleta afya katika miili yetu. Atukubalie somo zetu na ibada zetu. Awarehemu wazazi wetu na marehemu wetu wote, na wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya njema. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.